Anarudi mwana wa Adamu. Anarudi mwana wa Adamu. Je, ataikuta imani duniani? Je, ataikuta imani duniani? Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Maranatha, anarudi Bwana. Anarudi Bwana. Hey. Rimokolomokote. Yemendala mandoroboso. Isemendorobosa papa. Otene mesikipo. Kazi yangu ni moja tu, kukukumbusha Yesu yuko karibu, kukukumbusha duniani tunapita misama. Oh, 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 oh. Ah. Vyote tutaviacha hapa duniani. Kila mtu atatoa hesabu mbele za Mungu. Umefanya nini kwenye ulimwengu huu kwa ajili ya Bwana? Oh. Wengi watajiuliza, ni lini Bwana ulikuwa uchi sikukupa mavazi? Ni lini Bwana ulikuwa na njaa sikukupa chakula? Ni lini Bwana? Msamaha. Ni ngumu sana kumwona Mungu anapotembea. Mimi nakwambia ni ngumu sana kumwona Mungu anapotembea. Ni ngumu sana. Oh. Mwambie Mungu, nipe macho nione. Bartimayo hakuwa na shida nyingine, alisema Mungu nirehemu, nipe macho nione. Mbona siuoni uwepo wako Mungu? Na washangaa tu wanaolia, na washangaa tu wanaopiga makelele. Hey, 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 hey. Nipe macho nione. Nataka niuone utukufu wa Mungu. Nataka nimuone Yesu alivyo. Nataka nione heshima nilionayo katika ufalme wa Mungu. Oh, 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 oh. Ah, oh, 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 oh. Hey. Oh, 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 oh. Ah. Oh, oh. Farijianeni kwa maneno haya. Anarudi Yesu. Oh, anarudi Yesu. Kama katoto kanachofarijika kakijua mama anarudi. Na sisi changamoto tunazokutana nazo hapa duniani, tukikumbuka ya kwamba sio maisha ya milele haya, anarudi. Ah. Hey, hey, hey. Acha wakuseme watakavyosema, acha wakudharau watakavyokudharau, lakini anarudi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Ni zamani. Anarudi Yesu. Mimi nakwambia anarudi. Na awamu hii hatarudi kama katoto kachanga. Na zawadi mkononi kumlipa kila mtu. Tazama naja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Kama kazi yako ni kudhulumu, dhulumu sana. Kama kazi yako ni uchafu, chafuka isee. Hey, Mwenye haki usiache kufanya haki, hata kama wamekurusha, hata kama wamekuumiza, endelea kufanya haki. Yuko alipaye kwa haki, yupo. Kazini kwako wamekufanyia vitu visivyo vya haki, isikuvunje moyo. Mume wako amekutenda, mke wako amekutenda, usiache. Mwenye haki azidi kutenda haki. Oh, mtakatifu popote pale ulipo, usione wengine wamechafuka na wewe ukajichafua. Wewe ni mtakatifu Bwana, na uzidi kujitakasa sana. Ukiona wengine wanachafuka, ukiona wengine wanapotosha injili, ukiona wengine wanatumia nguvu za giza, wewe koma, jitakase sana. Yuko alipaye kwa haki, yuko alipaye kwa haki, yupo atakayemlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Mimi nakwambia wachungaji wanapendelea, maaskofu wanapendelea, mapadri wanaangalia watu wenye pesa. Mimi nakwambia yuko anayelipa kwa haki. Acha wakudharau, acha wakupuuze. Yupo anayeangalia moyo, yupo anayeona machozi yako unaolia kwenye shuka lako usiku na mchana, ukisema Mungu, haki yangu iko wapi? Kwa nini wamenitendea haya? Nasema endelea kujitakasa. Hiyo ndio homework yako. Endelea kujitakasa, usiangalie walivyokutenda. Ni zamandarata. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Endelea kuwaombea rehema wanaokuudhi, wabariki, wala usilaani. Acha maombi yako ya laana hayo. Ribo sakaba, yuko alipaye kwa haki, yupo anayejua nani amekuonea, nani amekuonea, anajua. Mimi nakwambia hata mahakimu wanakula rushwa, hawapendi watu. Uende wapi utaambiwa utoe hongo, lakini yupo anayehukumu kwa haki, yupo. Na leo nataka nikwambie, anakuvumilia, anajua walivyokufanyia, anajua walivyokutenda, anakuja. Rebesendedi. Anakuja Yesu, anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Ameni, haleluya.
Hebu kaa kwenye uwepo wa Bwana. Wangapi wanasikia raha? Wangapi wanasikia raha? Hey, mi nakwambia tunaweza tukaimba kwa sababu ya uvivu wako basi tu. Maana nilikuwa nasikia kawimbo kanasema nalifurahia waliponiambia twende. Sasa nikasikia sauti nyingine sasa, huyu naye mimi ndio yule wa kanisa la hewani, ninakuandaa kwenda mbinguni. Kule ni kuimba, ni kuimba tu. Hebu gonga na shosti wako mwambie, yani mbinguni ni kuimba ise. Kama upendi kuimba ilisha. Haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana, makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Nina habari njema kwa ajili yako mtu wa Lushoto. Bwana asifiwe. Rimo sokoteneze Sandra mateneke soko. Hakuna wafasiri wa lugha hapa. Niketenemezobodeneka. Unasema huyu ndiye anasema nini? Nakwambia niko mbinguni. Hii ni lugha ya malaika. Ama sakalamanto shelemendo robosaka kelemento nomo saka makelete. Mtanishangaa sana. Mesekelemendo robosaya. Nilikuwa naongea na mbingu. Haleluya. Leo somo letu linasema uchumi katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka uchumi wao ongezeke? Sema napokea. Haleluya. Sifikiri nitagawa hela hapa. Ulimwengu wa mbinguni. Haleluya. Kuna uchumi wa katika ufalme wa mbinguni. Ziko hela Bwana. Kama kuna watu wana hela hapa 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 Lushoto yote, mimi nakwambia kwa Mungu kuna hela Bwana. I say haleluya. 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 Mimi nafikiri unielewe. Hagai mlango wa 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mungu ana hela. Mtikise mwenzako mwambie Mungu ana hela. Wachaga naona wanakaa sawa sawa hata meku. Haleluya. Maana Wachaga wewe waambie issue ya hela, unasemaje? Ukitaka ujue mahali pana hela, ukimkuta Mchaga tu ujue umewini. Kuna kijana wangu mmoja ni Mchaga, nilimwambia hebu katembelee kasalimie wazazi kule Mbeya. Kaambia mtumishi sirudi. Mtumishi sirudi. Nini? Kafika mahali kakuta kijiji kizima yani pakavu, watu wana shida. Alafu mimi nikamwambia kaangalie mashamba yangu kule baba alituachia. Akafika akaona mashamba. Hapo kwenye katikati ya shamba tulichimba kisima. Karibu kijiji kizima kinachota pale maji. Akasema nimeona hela. Nikamwambia wapi wewe huko kukame namna hiyo? Unaona hicho kisima chenyewe tu ndio wanategemea wote. Sasa tulia mtumishi. Tulia. Akasema unaonaje hiki kisima tukizungushie hakuna mtu kuchota hapa tena. Nikamwambia hamna shida. Akasema naanza kupanda matikiti hapa. Mnajua mashimo yakaanza kuchimbwa. Sasa watu waambia wewe najua lote ile. Sasa tulieni ila mtu asije kuchota tena maji hapa. Wakaanza kuchimba mashimo. Na tena tabe yao shilingi 4,000 kwa siku tu wanakubali. Hapo watu dili anasema, mwingine anakuta sasa, mimi nitanunua kuku. Mwingine yani wamechangamkia tenda. Akasema hapa sasa wanaonisumbua ni mbuzi tu. Sasa tunaweka mlinzi. Mlinzi mwenyewe eti shilingi 60,000 kwa mwezi. Mtumishi tutashinda. Weka pale. Mama anakomaa, hakuna hata kuku kukanyaga shamba. Mimi nakwambia baada ya miezi miwili zaidi ya milioni 5 zinashuka hapo hapo, wanaangalia kwa macho. Mimi nilikuwa nakwambia tu Mchaga alivyo na plani kwenye hela.
Nyinyi mnaweza mkaona ni shida, lakini mwenzenu anaona hela. Sasa watu wa ufalme wa mbinguni, mimi nakwambia kuna hela kwenye ufalme wa Mungu, kuna hela. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nitakwambia unakoseaga wapi. Kama wale watu wa kijijini wanasota na jua, lakini ametokeza Mchaga mmoja kucheki ramani, alafu akaajiri watu, baada ya miezi miwili tayari. Unaona? Na sisi watu wa ufalme wa Mungu tukiijua hii siri tutatisha hapa duniani. Shida tumeuona ufalme wa mbinguni kwa sura nyingine, lakini hatukujua. Leo nataka nikujulishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa siri hii Mungu anaenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Hagai mlango wa 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mwingine anasema hii mbona tunaisomaga kila siku? Leo utasoma kwa kutumia miwani ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni tajiri aisee. Mungu ni tajiri. Bilionea dunia nzima alikuwa anaitwa Suleiman. Haleluya. Naye kitu alichomuomba Mungu baada ya kukabidhiwa madaraka, hakuomba visasi kama wewe unavyoomba. Hakuomba namna nyingine yoyote, lakini aliomba hekima. Unajua maana ya hekima? Uwezo wa kumsikia Mungu, uwezo wa kufuata maelekezo ya Mungu.
Nenda lile duka letu wakupe lipa namba,
Hiyo inaitwa hekima.
alafu chukue maji machungwa uje tugawane ya baridi.
Haleluya. Sikia. Haleluya. Maana kuna watu waliposikia habari za hela, naona akili yao imerudi hapo. Walikuwa wanasema yani saa hizi, au sio mama Neema? Duka langu saa hizi sijui imeingiza ngapi. Lakini aliposikia kwa Mungu kuna hela, unatulia, unaweka kiti vizuri. Haleluya. Mama Neema, punga mkono basi. Upo. Haleluya. Mimi nimepata marafiki wachache hapa Lushoto. Kuna Mama Glory, Mama Neema, mwingine sijui mlijificha wapi. Nyinyi mlikuwa kwenye honeymoon. Haleluya. Hebu ashangilie makofi kwa mabibi harusi. Bibi harusi jamani, punga basi mkono kama vile siku ile ulivyokuwa unalinga. Haleluya. Makofi na vigelegele. Haleluya. Aidani anatamani mabinti ambao hawajaolewa wanyoshe mikono hapa Lushoto. Simama sasa uanze kukagua. Ameniona, ameniona. Hagai mlango wa 2 mstari wa 5 anasema, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu aliwaambia, na watoa Misri. Wakasema ehe, huko mtakapoenda kuna maziwa na asali. Haleluya! Wakafurahi sana. Wangapi wanapenda asali? Wangapi wanapenda maziwa? Ingawa sijanywa maziwa hapa Lushoto, lakini ng'ombe watapandaje milima hii? Ya, maziwa ni mazuri. Haleluya. Akawaambia kuna agano tuliagana naye. Niliwaambia nchi mnayoiendea ina maziwa na asali. Yaani vitu vizuri kuliko vyote hapa duniani. Haleluya. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Haleluya. Mungu anaonyesha umwamba wake ya kwamba vyote unavyoviona ni mimi nimeviumba. Nikiamua kuvisheki sheki, sekunde vyote vinatikisika na hakuna atakayekohoa. Anasema nami nitatikisa mataifa yote na vitu Vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Mungu anaongea na taifa lake, anaongea na watoto wake. Walitekwa kwenda utumwani, wanarudi, kila kitu kimeporwa na wengine. Wanashangaa Wayebusi ndio wametawala, ndio wanajenga magorofa, ndio wanapita na magari makali makali. Wayebusi, Wamidiani ndio wametawala kila kona. Mungu akasema, mimi ndiye niliyoviumba hivi vyote, msiogope. Huyu Hagai ni nabii ambaye alitumika na kina Malaki wakati wanazisakanya hela za Mungu zilikofichwa. Wanaona watu wamekosea ramani, wanataka warudishe kwenye mstari. Sasa Hagai amesema na Mungu baada ya kusikia malalamiko ya watu. Mungu anaanza kuongea kwamba msifikiri mmepoteza ramani, mimi bado ni Mungu yule yule ambaye niliongea na Musa nikasema ni niko ambaye niko. Haleluya, Bwana asifiwe. Akasema nitayatikisa hayo mataifa. Bwana asifiwe. Sasa hivi unaweza ukaona kama vile watu wa mataifa ndio wanamiliki, ndio wana vitu. Mimi nakwambia kaa mkao. Kuna vitu vinaenda kutikiswa hapa Lushoto. Kuna vitu vinaenda kutikiswa kokote uliko. Haleluya. Mungu akaamua kujitambulisha sasa. Sika shetani kalimwambia Yesu, cheki, fahari zote ni zangu. Ona kila kitu, piga goti tu. Yesu akamwambia imeandikwa, umwabudu Mungu peke yake, wasikutishe na hivyo walivyo navyo. Mwambie bado na mwabudu Mungu wangu. Haijalishi napitia mapito gani, lakini nitamwabudu Mungu, sitapiga goti kwenye mali ulizo nazo. Wengine wametishiwa kwamba njoo, acha wokovu, nitakupa hiki. Waambie yuko Mungu wangu. Sikia Mungu wako alivyo. Fedha ni mali yangu. Haleluya. Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Piga makofi tafadhali. Hapa yuko kivita. Unajua kuna sehemu anaitwa mwanakondoo, lakini hapa anajiita Bwana wa majeshi. Ina maana saa ya kuchukua hizo pesa unamhitaji Bwana wa majeshi. Haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Muulize mwenzako ni nyumba gani? Ambaye ni hii. Alipokuwa akisema alikuwa anaongea na hekalu lile la Yerusalemu ambalo lilikuwa linatisha dunia nzima, linameremeta kwa dhahabu. Watu walikuwa wanatoka kila sehemu kwenda kuliona. Akasema sasa kuna nyumba nyingine ambayo nataka kuijenga na utukufu wake utakuwa sio wa kawaida. Unaijua hiyo nyumba? Inaitwa kanisa. Ona kuna mwingine anamnong'oneza mwenzake, ni TAG au EAG? Itakuwa Katoliki. Mimi nakwambia Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Sema mimi ni kanisa la Mungu. Mimi ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Hebu jipigie makofi. Kwa hiyo nikisema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, kamata kifua chako. Sema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Haleluya. Haelewi maana ya utukufu. Wengine utukufu anaona ni ule moshi moshi. Siku hizi wameudesign. Utakuta tu ukisema utukufu kama mamoshi moshi meupe yanakupitia tu. Madhabahuni unakuta kuna vimoto vinawaka. Mimi nakwambia utukufu maana yake Mungu kujifunua. Haleluya. Mungu katika nyakati hizi za mwisho anataka ajifunue kwa namna isiyo ya kawaida. Aonyeshe nguvu zake kwa namna ambayo hajawahi kuonyesha kwenye hii dunia. Na anataka akutumie wewe ambaye ni nyumba yake.
Anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa ndani yenu. Sema Mungu anakaa ndani yangu. Ndio maana leo tumeamua tukaache haka kajamaa kambao mbao tukae tu hapa, kwa sababu uthamani wetu sio uthamani wa jengo hili tunaloliona kwa macho. Ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu anakaa Mungu mkuu sana. Haleluya, haleluya. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Utukufu wa kwanza lilikuwa ni lile hekalu la Yerusalemu ambalo mpaka leo pale lilipokuwa limejengwa wamejenga msikiti. Ukiona kwenye picha picha ukaona lile likitu lenye nani ya njano juu ni msikiti pale. Sasa ndio lilikuwepo hekalu, na Waisraeli wako wanashangaa shangaa, siku akilibomoa sisi tunasepa, yatakaaje mahekalu mawili duniani? Ule utukufu uliokuwa kwenye lile jengo la Suleiman leo uko ndani yako. Lile sanduku mpaka leo hawalioni. Waambie mkilitaka liko hapa. Shika kifua chako waambie sanduku la Bwana liko hapa. Unataka mana utaikuta hapa. Sanduku lilipotea, limehamia ndani yetu. Haleluya. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sasa basi, katika kipindi hiki Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Sasa tukisema utukufu, pesa iko ndani ya utukufu. Kwa nini ametangulia kusema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu? Hale, wangapi wana vigoldi? Ah, ni mama mchungaji tu. Ni goldi kweli au ni feki? Haleluya. Lakini vinakuja. Pau ya harusi ni Tanzanite. Unajua mume wa Paulina ni mtu wa mawe mawe. Kwa hiyo hebu aonyeshe Tanzanite. Fanya hivi hicho kidole. Haleluya. Sasa kadogo namna hii. Tunataka mawe. Ukifika Melelani unachoma ndani, unaibuka na jiwe la kueleweka. Si ni mali ya baba yetu, zimefichwa kule. Ameona kuna wengine bado ujingajinga umo kichwani. Akiibuka na moja, hey, hamumuoni tena. Hamumuoni tena. Ndio shida hiyo. Na ndio nataka nikwambie leo, kinachotunyima fursa ndio hicho. Sema kuanzia leo naacha ujinga. Ila au mawakili wanaosimamia mali za kuna saizi Mungu amewapa tu wazisimamie. Lakini anasema nitatikisa. Haleluya. Nakwambia leo tunakwenda kutikisa pamoja na Mungu, mawe yaanze kukudondokea, vitu vizuri vizuri ambavyo saa hizi mataifa, watu waovu ukiona wanamiliki vitu wamekuwekea akiba tu. Ukiona V8 na kupita sema nyinyi, wewe ngoja nipate akili sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Wewe usifikiri ni mahali pale Yerusalemu, mahali hapa. Hebu kanyaga kanyaga hapo, sema mahali hapa. Popote nitakapokanyaga atanipa amani. Maana amani anayosema hapa ni mafanikio, kustawi. Haleluya. Haleluya. Kawa namuuliza mchungaji, mna eneo kubwa mpaka kule. Maana kuipata eneo tambarare hapa Lushoto ni ngoma. Akasema na haka tumeazimwa. Ndio usiogope, wamewahifadhia tu. Zitakapotimia akili zenu sawa sawa. Sekunde tu. Sasa jamani, chukueni. Haleluya. Haleluya. Lakini fedha inahitajika. Sije tu mkama mnapiga goti tu, mtachubuka bure. Tikisa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Sasa mwingine ananiambia, bibi harusi ananiambia, sasa mbona tuko hivi? Sasa mbona iko namna hii? Mchango wenyewe mnadaiwa ngapi sasa? Bwana harusi alipa zote za vyombo. MC ulimalizie. Haleluya.
Sasa ngoja turudi nyuma huku kwa Hagai moja, tuone shida inaanziaga wapi. Tuanzie Hagai mlango wa kwanza. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Ni nyumba gani inapambwa? Ni nyumba gani inaharibika? Nimekwambia wewe ni nyumba ya Mungu, lakini upo duniani. Huo mwili ni nyumba yako hapa duniani, lakini wengi wanapamba nyumba za hapa duniani, wamesahau nyumba ya Mungu. Maisha yao ya kiroho yako desperate, hawana muda na kujilisha chakula cha rohoni, hawana muda na kuimarisha hilo jengo. Yesu akasema, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Ndio maana wanaotumia nguvu za kuzimu wanakushinda sana. Kwa sababu gani? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Ni mwamba gani? Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Petro alipoulizwa swali, mimi ni nani? Kila mtu akataja cha kwake. Petro akazumu kwenye ulimwengu wa roho, akamnasa Roho Mtakatifu, akasema wewe ni mwana wa Mungu uliye juu. Akasema Petro, umeigilizia, damu na nyama hazikukufunulia haya. Mipango mingi mnayoipanga ni ya damu na nyama, hamuoni rohoni, kwa sababu fulani anauza maharage na wewe unaenda kubeba. Hakuna mtu mwenye plani kutoka katika ulimwengu wa roho. Na Yesu akasema, Petro, juu ya mwamba huu, juu ya ufunuo unaotoka mbinguni, Mungu atalijenga kanisa. Watu ambao wanafanya vitu kwa mafunuo. Mtumishi wa Mungu Yonggi Cho alikuwa kanisa la Assemblies of God, akaenda Bible school. Alipoenda Bible school akafundishwa mbinu za kueneza kanisa, za kujenga kanisa. Najua TAG ni wakali kwa Bible school yao. Ukitoka kule sio mtu wa kawaida. Akafungua kanisa lake pale Korea, akatumia mbinu zote Akaona hola mwaka mzima haoni kitu. Akamuuliza Mungu, ni nini hii? Mbona nimetumia mbinu zote nilizofundishwa? Mungu akamwambia, chukua vitabu vyako vyote vyote vya maprofesa, malecturer, fungia kwenye kabati. Ama haya, tulia hapa, nikupe mbinu kutoka juu. Haleluya, Bwana asifiwe. Akaanza kupata maono, akaanza kupata ufunuo. Mimi nakwambia ni mtumishi wa kwanza aliyekuwa na kanisa kubwa dunia nzima, Yonggi Cho. Haleluya, haleluya. Baada ya kupata ufunuo kutoka mbinguni, hata hizi seli tunazozisema yeye ndio mwanzilishi, ingawa siku hizi seli zimegeuka vikoba. Unajua waanzilishi yaani mtu anawaza nikienda seli ule mchango sijakamilisha. Wao unakuta mtu haji, sababu nini? Siku zote mwanzilishi mwenye maono wakikamata wengine. Mimi nakwambia Martin Luther akifufuka akaiangalia kanisa la Lutheran atasema hapana, sio hapa. Mwanzilishi wa Upentecost Wakiinuka wale wakina Simon toka Azusa Street walisema sio hawa, hapana, nimekosea njia. Wale wa Pentekoste wa kwanza, haleluya, wale wa TAG waliotokea kule Igale. Mimi Igale nimefika, Azusa nimeenda kule California, Los Angeles, nikachungulia, nikasikia historia, wanakuambia ule mji ilikuwa hakuna saa ya ibada, ni masaa 24 watu wanarika mosa kata neza mondo robo chete nika maza ta ikifika yani hakuna ratiba. Samahani kiongozi wa ibada, utaendelea wiki ijayo. Leo nimeshika kijiti. Haleluya. Wale wazee wa Igale pale ambako Pentecost Assemblies zote zimetokea pale. Mi baba alisali lile kanisa. Anasema huyu alikuwa anaitwa Paul Dia. Akipanda ule mlima, ukifuata ile njia, kama una dhambi unapigwa shoti, unaanguka chini. Mle kanisani kwanza, kabla ya kwenda, kuna mkutano ulikuwa unaitwa Oktoba. Ni mwezi mzima ni utakaso. Wakinyakyusa wanasema luikemesio. Mwezi mzima ni utakaso tu. Hii ni nyinyi tu, siku 7 za kupokea utajiri. Wewe unakuja hivyo hivyo. Utakaso tu. Alafu mkienda kule, utukufu wa Mungu unaonekana. Bwana asifiwe. Huo ndio utukufu ambao Mungu anasema unakuja juu ya nyumba ya Bwana. Sasa Hagai anasema ule mstari wa 4, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ukiwa unatafakari wewe unafanyaje? Hebu shika shavu lako, sema hivi nikoje? Hivi nikoje? Shika kabisa hivi. Tafakari njia zako, mishe mishe zako, mambo zako. Wengine wamegoma kutafakari, basi acheni. Tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Wangapi wanapandaga mbegu? Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Haleluya. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutumia katika mfuko uliotoboka toboka. Mshahara hautoshagi hizi. Hautoshi. Wakikuongezea, ulizoea kupiga pasi kwa mkono, unapeleka dry clean. Wakikuongezea unanunua gari, mafuta. Sasa kwenda nyumbani hakikisha una 20,000 mfukoni. Nikwambia hapa kamshahara hakatoshi. Bwana wa majeshi asema, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Haleluya. Ijenge hiyo nyumba yako ambayo ni wewe mwenyewe. Jenga maisha yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu yaongezeke. Biblia inatuambia katika Mathayo 6, anasema msifikiri fikiri mtakula nini, msijisumbue. Cha kujisumbua nini? Utafuteni kwanza ufalme na haki yako, hayo mengine mtazidishiwa. Hajasema ya kwamba hamtapata, mtazidishiwa. Tutafute ufalme wa Mungu. Tunautafutaje ufalme wa Mungu? Twende kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 16. Haleluya. Luka 12 mstari wa 6. Haleluya. Neno linasema Luka 12 tunaanzia mstari wa 16.
Anzie 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Na kutoa mwilini na kupeleka rohoni. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Mimi sijui wewe kimechanganyia kiasi gani. Akaanza kuwaza moyoni mwake, akasema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Tikise mwenzako, mwambie plani haziishagi. Ukipata kakibanda unataka li supermarket, au sio mama Neo? Supermarket, yani hii inanibana bana. Mwanadamu hatosheki. Hata Elon Musk bilionea kwanza sasa hivi wameshampita, yuko mwingine huyu jamaa wa AI ndio bilionea. Hakuna anayetosheka hapa duniani. Msikie huyu mwingine. Kisha akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nitajenga nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Wangapi wamewahi kusema maneno kama haya? Sikia, bado tunapambana mwana. Unataka nyumba yenye tiles hiyo, ukiipata hii imetoka design nyingine hiyo. Yaani havitoshi hapa duniani, sijui tukoje. Lakini huyu jamaa alijenga, akaanza kuiongelesha nafsi yake, kula, kunywa, tulia. Unajua msumbufu kwenye dunia hii ni nafsi. Nampenda Daudi. Ambia shut up, wewe mbona unainama inama huko ndani yangu? Tulia, mtumaini Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafsi inapokuongelesha ielekeze kitu Mungu anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema huyu akaambia, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, tikise mwenzako mwambie Mungu ana neno na wewe.
Mungu ana neno na wewe.
Sasa mwaka huu usiishe mpaka na mimi niwe na mwenzangu, mbona? Mungu anakucheki. Mwaka huu bibi harusi sema mwaka huu usiishe mpaka nimeolewa. Haya, umepata nini? Ya maisha. Anasema ndio kwanza, kumbe nimegundua huyu jamaa hata gari hana. Haleluya. Haleluya. Mchakato mwingine umeanza. Lakini huyu jamaa yeye alisema kula, kunywa, ufurahi. Mungu akasema pumbafu wewe. Akamwambia pumbavu wewe, siku huu wa leo wanataka roho yako. Haleluya. Usiku huu wa leo wanataka roho yako. Mimi sasa sijui ni kina nani wanaotaka. Wangapi wanaotaka wanakimbizwa? Mimi nakwambia huu usiku wanataka roho yako. Mwingine anaota anatumbukizwa kwenye shimo. Nakwambia umeponea chupuchupu. Wanataka roho yako. Utakoma. Wanataka. Yaani kuna watu kila siku wanakula njama. Oh, tumtoeje huyu? Tumtoeje huyu? Lakini Mungu akamwambia, pumbafu wewe, usiku huu leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Nikwambia siku baba yangu alifariki, ndipo nilikuwa najionea movie wale akina baba mdogo ambao yani alikuwa hataki hata wakanyaga nyumbani. Sasa marehemu kwanza tunamzika wapi?
Hili eneo hapa, mimi nikasema jamani, alisema tukamzike kule makaburini. Hapana, kwa heshima zake. Jamani, sasa si ploti tutajenga wapi hapa? Tuzike hapa hapa. Alisema mkanizike kule msi. Hey, wamekomaa. Yaani wao ndio waamuzi sasa. Na matamko yao, yaani unatamani sasa baba, ona yule ulikuwa haongei sasa. Ametulia kimya. Mpaka mwende mahakamani ndio msimamizi wa mirathi atafutwe. Na unakuta dada yangu mmoja alikuwa na pesa sana, anafanya kazi kubwa. Sasa alifariki. Alianza mume wake akafariki, na yeye akafariki. Sasa dada yangu alikuwa na elimu kubwa na akawa sana, alimjengea mume nyumba na nini na kila kitu. Ndugu waliinuka, ndugu wa mume wakasema hapa, mimi nikasema hamna hiyo. Alikuwa na pikipiki, nikaiwahi nikaiweka nyumbani. Wakaenda mahakamani, za pikipiki irudi. So, Mungu wangu, yaani dada yangu na bidii yote aliyokuwa nayo wananyang'anya mali zote namna hii. Sasa bahati mbaya hata hakuacha katoto hata kamoja. Yaani walichukua vyote. Nikaangalia nikasema, kweli hii dunia tunapita. Kuna vitu unavipambania saa hii. Wanataka roho yako. Wapo wababe wanataka roho yako. Siku ukichomoka, swali alilouliza Mungu, alilomuuliza tu yule jamaa ni swali moja ya kwamba na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Vitakuwa vya nani? Nakwambia una akiba za kutosha. Nilikuwa Marekani, watu wanajua kuweka akiba. Wanapiga kazi. Wanahesabu nini Benson? Digit.
Digit.
Wenyewe sasa digit. Yaani zile sifuri sifuri zinazoongezeka, yes, digit nyingine imeongezeka. Ni dola hizo. Yaani wanapambana kushindana nani ana digit ngapi kwenye akaunti yake. Na si kwamba anatafuta hela kwa ajili sijui avae vizuri. Jinsi wiki zima anavaa hiyo hiyo mpaka imechanika hapo. Anapambana kwa siku anaingiza dola 50,000. Yaani raha yake ni digit tu zina. Kuna watu jitu mapumbavu. Unamwangalia sasa, wanataka roho yako lakini. Sasa katoto kamoja kamzungu siku moja kaponea chupuchupu ajali. Yaani akamtaki hata Mungu. Amuuliza babake ni vipi sasa nilikosea mimi, hatujawahi mpeleka kanisani. Sasa leo hata umueleze yule ni Mbaptisti huyo mzungu. Sasa leo tunajitahidi yeye kenyewe pesa ndio Mungu wake. Heshima yako una digit ngapi account? Kana koma. Sasa baba za kwako ni za kwako na mimi natafuta za kwangu. Pumbafu wewe. Nani? Anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mwambie mwenzako kuna kujitajirisha kwa Mungu. Haleluya. Ndio maana nakwambia habari za uchumi katika ufalme wa mbinguni. Kuna kujitajirisha kwa Mungu. Unajitajirishaje kwa Mungu? Kuna kujitajirisha kwa Mungu. Pesa zote tunazozitumia hapa, hakikisha unaelewa ipi nimeitolea Mungu, ipi thawabu yake ni hapa hapa duniani. Lazima muwe makini namna hiyo. Bwana asifiwe. Tupo kwenye dunia ambayo watu wamefungwa macho, hawajui kujitajirisha kwa Mungu. Na ndio maana wengi watamuuliza Yesu, Bwana, ni lini utakoma? Ni lini? Fungua macho yako ya rohoni. Ni ngumu sana kujua Mungu anapita saa ngapi. Ni ngumu sana kujua hili la Mungu, hili ni la fulani. Na nyakati tulizo nazo watu wanatoa kwa sababu atapata kitu kutoka kwa mtu. Ndugu yangu, nakwambia thawabu yako unayo tayari. Ni kweli. Siku na wewe ukiwa na harusi, wa kwanza ni yule jamaa. Unajua nilitoa ngapi? Thawabu yako tayari umeipata hapa duniani. Wengine wana vitu vya vikundi vya kufa na kuzikana.
Sio vibaya. Pale Arusha mama mmoja anasema, yani akifa tu mtu laki na kutoka. Ukiwa mwana kikundi laki. Sasa wewe kwako hawapi? Na wewe ufi. Maombi yako naombaje? Na mimi Mungu angalau nipate msiba. Yaani mimi nikutoa tu laki kila siku. Si ndio unavyoomba sasa? Mimi kaka yangu alikuwa anafanya kazi pale TRA. Sasa yeye walikuwa na kikundi cha kuchangiana kwenye harusi, ni 50,000 50. Sasa yeye ndio alikuwa mweka hazina. Yeye ilikuwa inamuuma kila siku harusi harusi anatoa. Akasema ya kwake alifanyia kijijini Mbeya, ala wa kutoa. Sasa siku mdogo wake mimi nilipokuwa na harusi yangu, akasema yani hasira zote zinaishia hapa, nimetoa sana sana, jamani, mdogo wangu anaoa. Mimi nakwambia harusi yangu yote iligharamiwa na watu wa TRA. Mpaka nikiwa napita TRA naambia bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, mpaka suti, mpaka kiatu, kamati ilikuwa yao. Jamaa akilipa fidia, si unakumbuka pao? Akilipa amechanga sana. Sasa mbinguni unafikiri zitakutikana hizo? Thawabu yake ni hapa hapa duniani. Kuna vitu tunatoa tunalipwa hapa hapa duniani. Watu kwenye misiba ndio wanakuwa watoaji sana. Jamani, akiwa anaumwa mama watu anakomaa, anauguza we, ngoja afe. Mimi natoa laki, mimi gari, mimi jamani, mngetoa hivyo wakati uko hospitali ingekuwaje? Si hata angewashukuru. Tuko duniani, kila unachokifanya hakikisha hiki hivi kimeenda kwa Mungu au ni kwa sababu mama nani naye ata nani kwenye siku ya nani. Mtu anakomana siku yako tishio ni hilo hilo. We ngoja siku yako. We ngoja. Mi bwana siku ya kufa kwangu msitoe chochote sasa. Hata kama jeneza msilete. Nitaona nitakapokinukisha hapo. Kama wenyewe kazika haraka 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 haraka. Mnaweka maandalizi kwa vitu ambavyo siku ukiondoka hapa duniani tayari thawabu yako ndio utaanza kumuuliza maswali magumu Yesu. Bwana, ni lini ulikuwa huna nguo? Ni lini? Si ningekupa jamani hata yale matenge niliyoacha kule duniani. Koma. Hukujua saa Mungu anapita. Hukujua kipi ni cha Mungu, kipi ni cha kubaki hapa hapa duniani. Mwambie Mungu, nipe akili nijue kutumia vitu kwa hekima hapa duniani. Mimi nakwambia chochote ulicho nacho kinaitwa mali ya udhalimu. Luka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Haleluya. Luka 16:1 mpaka 8. Anasema tena akawaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Mbeoya, vipi wewe ni tajiri? Wewe ni tajiri? Mimi nakwambia baba alipostaafu alipewa pension 90,000. Tukanunua basikeli ya Phoenix. Kijiji kizima si ndio tulikuwa matajiri. Kwa kipindi hicho mimi ndio nimemaliza form 6. Ninasubiri matokeo. Ndio nilikuwa naiendesha. Nilikuwa natisha kijiji kizima. Nilikuwa tajiri. Okay. Muulize mwenzako, wewe ni tajiri?
Wewe ni tajiri.
Ah, basi mimi sijui utajiri ulionao. Kila mtu tajiri kivyake bwana. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwambia, ni habari gani ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Chochote ulicho nacho sisi sote.
Tume
Yuko wapi yule jamaa tai? Huko nyuma kule napiga miayo tu. Leo takoma. Mnamalizaga saa ngapi? Bahati mbaya nimeacha saa. Joshua alisema Saa isimame. Haya, anasema akamwita akamwambia, yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Mwambie mwenzako, hata hiyo suti uliyovaa ni wakili tu. Haleluya! Chochote ulicho nacho ni wakili. Sasa kuna siku huyo wakili anatolewa kazini. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Hebu mnyoshee kidole mwenzako, mwambie kuna siku utafukuzwa kazi wewe. Kuna siku utafukuzwa kazi hapa duniani. Haya, anasema maana Bwana wangu ananiondelea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Anapiga mahesabu. Wastaafu mpo? Bado ni vijana. Kuna siku utastaafu. Sawa? Kuna siku utashindwa kufanya hicho unachokifanya. Ndio maana mhubiri akasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kuna wengine zinawasha taa indicator tu, siku zilizo mbaya. Zinaanziaga miaka mingapi? 50. Unaanza kuona ulikuwa unakimbia, ghafla umeanza 60, 70 kamgongo kanaanza. Haleluya. Mamangu kila siku ananipigia simu. Sasa hivi mguu huu wa kushoto unaanza kupakupaga. Kula beetroot mama. Na bamia kwa. Haleluya. Kuna siku tu ipo, utake usitake. Huo uwakili, ubabe ulionao hapa duniani utaondoka. Haleluya. Huo urembo ulionao. Jana tulikuwa na kipindi cha familia bora. Nikasema hizo zinaitwa nini? Basi najua nitakalotenda. Huyu jamaa alisema ninajua nitakachokifanya. Je, wewe unajua utakalolifanya? Ako kaenjofesi kako, hayo macho yako ya gololi unayatumiaje huku duniani jamani? Haleluya. Mimi nakwambia kila kitu ana kionjo chake Bwana. Mwambie we ni beautiful, we ni handsome. Haleluya. Kila mtu ana uzuri wake Bwana. Haleluya. Tusitambiane hapa. Yes? Wengine vyembamba kama vimodo, wengine matipwatipwa kama nini. Yote yanapendeza. Haleluya. Hebu jitikise tikise, sema napendeza. Napendeza. Haleluya. Hilo hilo lishepu lako. Ndivyo ulivyoumbwa Bwana. Jiachie hivyo hivyo. Eti watanionaje? Wakuone watakavyokuona. Haleluya. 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 Wengine Mungu aliishiwa udongo wakatokea wembamba kama Frida. Wengine Mungu alikuwa na material ya kutosha akachapia kama Mama Neema. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa sasa, uko mbali na maiki sasa. Sisi sote sote ni kazi ya mikono ya tumeumbwa na wewe. Wengine wamependelewa, ana vifriji mbele,